Haleluya, asifiwe milele na milele Mfalme Mungu mwenye nguvu na Baba wa rehema, ambaye ametupatia kwa neema yake muda huu mzuri, saa hii nzuri kwa ajili tena ya ibada. Na kukaribisha sana mpendwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu uliyeumbwa na yeye ambaye ni mfalme na mtakatifu na Bwana. Karibu sana katika ibada nzuri kabisa kwa wakati mzuri, kwa utukufu wa Bwana wa mabwana. Karibu na tupate kumshukuru, kumwomba Jehova Baba yetu, Mungu wetu. Baba, tunakushukuru tena kwa sababu ya neema yako na uweza wako na nguvu zako, ulinzi wako wa siku hii tena. Asante kwa asubuhi nzuri njema kabisa. Tunalitukuza jina lako. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wewe ni mkuu wa wakuu. Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wote pote kote. Jina lako limetukuka na litatukuka milele hata milele. Oh, unatenda miujiza na maajabu. Wewe ni mfalme mkuu, uzuiliwi na chochote, wakati wote umwema na unatuwazia mema. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Tuongoze tena katika neno kwa utukufu wako. Amen. Karibu sana, karibu tuendelee kuona, kulitazama neno la Mungu. Tunakumbushwa tena asubuhi kabisa kwa neno la Bwana. Karibu mezani pa Bwana upate kushibishwa roho yako, upate kukuzwa na neno la Mungu na kujengwa. Tuendelee. Jiwe hai na nyumba ya Roho Mtakatifu. Mimi na wewe sawa na jiwe hai na nyumba ya Roho Mtakatifu. Mungu anatufunulia hili kwa Roho wake ili tujue jinsi alivyotupa heshima kubwa, jinsi anavyotupenda, jinsi ambavyo amekusudia mambo makubwa katika maisha yetu. Usiamke na mawazo manyonge, usiamke na mashaka mashaka, usiendelee katika hali ya huzuni huzuni, kwa sababu Baba yako aliye juu, aliye sirini, mweza na aliye karibu, anaweza kabisa kufanya kila kitu. Twende tusome neno lake, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili, nitaanzia mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na ghadhabu na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Anasema yawekwe mbali na sisi. Na kwa sababu hiyo tena anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili. Mstari wa 8 anasema mwende yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Mstari ule wa 5 ambao pia jana tulisoma, sasa ndo anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mkamilifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Karibu tuendelee kupata chakula hiki kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jiwe hai na nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe nami kama jiwe lililo hai, jiwe lakini lililo hai, kilicho hai maana yake kinaweza kikatembea, kinaweza kikasema, kinaweza kikafanya, kina nguvu, kinakuwa kilicho hai. Jiwe lililo hai, mtu imara, shujaa, hodari, mtu ambaye aliyekwisha muamini Yesu Kristo, aliyekwisha kuokoka, anafananishwa namna hii kwamba hawezi kuvunjika kirahisi. Moyo wake, imani yake, njia yake, maisha yake, hawezi. Ndio neno lile lingine anasema, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki?
Je, ni taabu? Je, ni vifungo? Je, ni kukosa chakula au ni nini? Maana yake hakuna. Sawa. Alafu hapa neno hili limeanza hivi katika sura ya pili mstari wa kwanza, basi wekeni mbali. Kuna vitu tunatakiwa tuwe mbali navyo, kuna vitu tunatakiwa tuwe mbali navyo sisi au wote waliokwisha kumwamini Yesu Kristo, walioingia ndani ya Kristo, kuna ambavyo wanatakiwa kuviweka mbali, kukaa mbali navyo, vikae kando kabisa, kwa sababu Mungu ana makusudi na mawazo mazuri ya kufanya mambo makubwa mazuri katika maisha yetu asubuhi, katika maisha yetu mwaka huu, katika maisha yetu miaka tulio nayo ya kuishi duniani, nyakati zote, saa zote, ana mpango mzuri. Hivyo basi tuweke mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Yaani usije ukasingizia watu, usije ukawa ni mtu wa kusema uongo, usije ukawa ni mtu wa kusingizia watu uongo au kuwasemea mabaya mabaya. Usije ukafanya hivyo, usije ukafanya hivyo. Alafu anasema tuweke mbali uovu wote, dhambi na uovu tuviweke mbali, tutengane navyo, tusihusiane navyo. Lakini anasema pia kwamba na unafiki na husuda na masingizio na husuda na unafiki. Unafiki ni kitu kibaya mno, kwamba mtu anakuchekea, anajionyesha kwako kwa karibu, au anataka kukusaidia, kumbe ana lengo la kukuangamiza. Kumbe kusudi lake ni kukuangamiza. Kumbe kusudi lake ni kupoteza maisha yako. Ndio unafiki ulivyo. Omba kukaa mbali na unafiki, usikubali unafiki. Na kama mtu umemgundua ni mnafiki na umemuonya na hataki kusikia, kaa mbali naye. Tafuta namna ya kumkwepa mtu wa namna hiyo, atakuvurugia, atakuharibia, atakuvurugia, atakuharibia. Na tuendelee kwenye ule mstari wa pili, anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Anatufananisha tena na watoto wadogo, mfano wa watoto wadogo waliozaliwa. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, umemwamini kuwa Mwokozi wako, kuwa Bwana wako, kuwa Muumba wako, nasema basi tuwe na mfananisho au tuwe kama vile watoto wadogo waliozaliwa, ambao watoto hao maziwa ya mama huwa chakula chao cha kipekee cha karibu mno, na ambacho hata madaktari wanasisitiza sana. Japo wengine siku hizi wanaleta dhuluma na ubaya, vitu vibaya, wanaacha kuwanyonyesha watoto, wanabaki kuwanywesha maziwa ambayo si ya mama. Sio sawa, sio sawa, kwa sababu ya kukimbilia kazini, kwa sababu ya kutafuta pesa. Hizo pesa zitapita, lakini huyo mtoto utadaiwa. Mungu atakudai pesa, atakudai mtoto aliyekupa. Hakikisha kwamba huyo mtoto unamhudumia, usije ukamnyima haki yake ya kunyonya mpaka wakati wake wa kutosha kama ilivyotakiwa. Sasa turudi, anasema kama watoto wadogo tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa, maziwa yasiyochanganywa changanywa, maziwa yasiyobadilishwa badilishwa au kuongezewa vitu vingine. Maziwa hapo ni sawa na neno la Mungu. Kwa mfano wa neno la Mungu anasemea maziwa kama, au asemea neno la Mungu kama mfano wa maziwa, kwamba tulitamani sana neno la Mungu asubuhi hii, litamani sana neno takatifu la Bwana ambalo halijachanganywa na unafiki, halijachanganywa na uovu, halijachanganywa na ubaya, halijachanganywa na masingizio, halijachanganywa na ubaya wowote na uharibifu wowote, li safi takatifu kabisa. Anasema basi litamani hilo wakati wote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wakati wa machozi, wakati wa furaha, wakati wa hari, wakati wa masika, wakati wowote ule, majira yoyote na katika hali zozote. Anasema tuyatamani Hayo maziwa yasiyogoshiwa, hayo maziwa yasiyochanganywa, hayo maziwa yaliyo safi. Asubuhi umeamka, unatamani nini ndani ya moyo wako? Una kiu gani ndani ya nafsi yako? Una kiu gani ndani yako? Unatafakari nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unatazama katika mtazamo upi mbele za Bwana? Inawezekana umeamka huna hata shilingi mfukoni. Hiyo isiwe shida, isiwe shida, kwa sababu Yesu, kama unamwamini Yesu, anaweza kabisa kuzileta kwa ghafla hata bila wewe kutarajia, na ambazo wala ulikuwa huna matazamio nazo, akakukabidhi, akakuwezesha ukafanikiwa. Kinachotakiwa ni imani, na kinachotakiwa ni kiu ya moyo wako. Nini haja kubwa ya moyo wako? Nini tamaa kubwa ya moyo wako? Nini tamaa kubwa? Nini kiu kubwa ya nafsi yako mpendwa? Nini haja kubwa ulio nayo katika maisha unayoishi? Kipi ambacho wewe ni kipaumbele chako? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Tafuteni kwanza ufalme wake Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Usiamke na mawazo ya kukimbilia kutamani kujaa pesa, kutamani kufanya kazi, kutamani kupiga watu, kudhulumu watu, kutamani kukimbilia maovu. Usiamke na kiu ya namna hiyo ya kutamani vitu vya ulimwengu, au kutamani kugombana, au kutamani kuongeaongea maneno tu. Usiamke na kiu ya namna hii. Biblia, neno la Mungu linatuelekeza, linatutaka. Hebu sema linanitaka. Na mimi nasema linanitaka mimi Mwinjilisti Mbise, linanitaka niamke na kiu na tamaa ya kulitamani hilo neno, sawa sawa na mtoto mchanga anavyotamani maziwa ya mama. Mtoto akilia kidogo tu unaona anapewa maziwa au ananyonyeshwa na mama, lakini chakula kikuu cha mtoto mchanga ni maziwa ya mama. Mara nyingi utaona akinyweshwa, akinyonyeshwa. Mara nyingi tunatakiwa kunyonya neno la Mungu. Tunapolizwa, ikiwa umelizwa na watu, ikiwa umepigwa na watu, Bwana anatuelekeza kwa neno lake kwamba tutamani kiu yetu iwe ni kunyonyeshwa au ni kulishwa neno la uzima. Neno la Mungu li hai, ndani yake iko faraja, ndani yake yako matulizo, ndani yake iko nguvu, ndani yake tunafanywa hai, ndani yake tunawekwa imara. Ndani ya hilo neno kuna kila uhitaji unaohitajika kwa mwanadamu katika mazingira yote, kwa namna zote. Kwa hiyo tunapaswa kushibishwa na hilo ili tuweze kukulia wokovu tuliopewa. Tunatakiwa kulishwa neno la Mungu. Unatakiwa kula chakula cha roho, neno la Mungu. Usianze kutamani vitu vingine ukavipa nafasi ukaviweka mbele kuliko kuliweka neno la Bwana mbele moyoni, fikirani mwako. Tamani sasa umeamka kwamba unalisikiliza hili neno. Tamani tena mchana kufuatilia YouTube channel usikilize neno. Kesho tena tamani tena, unatamani kuingia kwenye YouTube channel usikie neno, hata kama sio hii ya kwangu, kwa sababu kuna watumishi wengi. Unaenda huku na huku, hata mimi nasikilizaga, unasikiliza kwa mtumishi na kwa mtumishi huyu, unaendelea kujengwa, unaendelea kupata neno la uzima. Kwa hiyo tamani kuamka, tamani kuamka na neno, tamani kushibishwa na neno la Mungu asubuhi, mchana, jioni, wakati wote, ukiwa safarini. Tafakari. Ikiwa umepata vipigo vya maneno, ikiwa umepata kufanyiwa mabaya na wanadamu, umefanyiwa ambayo yanaumiza moyo wako, machozi yako yawe ni kwa Bwana Yesu. Litafute neno, tafuta neno litakalosema na wewe. Tafuta neno, ushibishe hilo neno. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwamba mpate kukulia wokovu. Maziwa ya akili, maziwa ya akili ambayo akili zetu zinatakiwa kushibishwa, akili za rohoni.
Na hata katika hali yetu ya mwili ya kawaida tutaimarika vizuri. Anasema sisi tu jiwe hai. Maana yake ni kwamba lile neno linatufanya kuwa hai. Lile neno la Mungu au ile neno la Mungu linatufanya kuwa watu imara, linatufanya kuwa watu ambao si watu wepesi, kama nilivyosema jana, si watu wepesi. Kitu kidogo tu unakosa amani, unanung'unika, unalalamika, unachoka, unakata tamaa. Mtu aliyejaa neno la Mungu anakuwa ni mtu imara. Mtoto aliyeshiba maziwa ya mama hawezi kuwa na njaa za ovyo, hawezi kuwa na maradhi maradhi ya ovyo, hawezi kuwa dhaifu, kwa sababu ameshiba yale maziwa ambayo yamejenga mwili wake vizuri. Nasi tunajengwa mwili wa roho kwa neno la Mungu, tunajengwa rohoni na neno la Bwana. Haleluya! Unawazaje juu ya neema hii kubwa ya ajabu ya wewe kufanywa maskani ya Mungu au kuitwa nyumba ya Roho? Kwa sababu ule mstari wa 5 anasema nanyi kama mawe yaliyo hai, alafu anasema mmejengwa muwe nyumba ya Roho, mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Hebu tuende kwenye Efeso sura ile ya 2 uone tena kinachokisema. Waefeso sura ile ya 2, Efeso 2 mstari ule wa 22. Efeso 2:22. Neno la Mungu linasema katika Efeso 2:22, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye Yesu tunajengwa tuwe nyumba yake, tuwe maskani ya Mungu. Wewe uwe maskani ya Mungu. Sasa rudi kwenye mstari wa 5, anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Tumejengwa ili tuwe nyumba ya Roho kama mawe yaliyo hai. Tumetengeneza nyumba ya Mungu, maskani ya Mungu. Kurudi kwenye Waefeso anasema sisi tumefanywa kuwa maskani ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Tu maskani, wewe ni maskani ya Mungu katika Roho Mtakatifu. Unatafakarije habari hii nzuri ya wewe kuwa maskani ya Mungu? Ni heshima kubwa, ni neema kubwa kubwa sana ya ajabu. Wewe, mimi tumefanywa kuwa maskani ya Mungu. Unajua kuna maskani ya Mungu na kuna maskani ya mashetani. Kuna maskani ya mashetani, lakini pia kuna maskani ya Mungu. Sasa kuna vitu vinavyotengeneza maskani ya mashetani au ngome ya mashetani, lakini kuna vitu vinavyotengeneza ngome ya Mungu, maskani ya Mungu. Mungu hawezi kuangalia kitu kingine akakifanya kwa maskani yake, ila ni mwanadamu. Wewe na mimi ndani mwetu ndipo Mungu anataka kae. Sasa inakuwaje ubebe uchungu, ubebe hasira, ubebe dhambi, ubebe mawazo mabaya, wakati Mungu anataka kufanya maskani kwako? Kwako iwe kwake ni ngome ya yeye kuweka nguvu zake, kuweka baraka zake. Ukisoma katika Ufunuo 18 mstari wa kwanza na wa pili, anasema mstari wa sura ya 18 Ufunuo, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangamizwa kwa utukufu wake, ikaangazwa, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Mstari wa pili, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Umeanguka, umeanguka. Maana yake si tu anasemea majengo, maana yake ni watu katika Babeli wakaanguka. Anasema wameanguka na pamekuwa ni maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ndege wanaochukiza. Maana yake ni mahali palipovurugika. Kuna watu ambao maisha yao yamevurugika, Yamevurugika kwa sababu ya uovu, yamevurugika kwa sababu ya mambo walioyatamani. Badala ya kutamani vya Mungu wametamani vya dunia. Vya dunia vimewapiga, wamevurugika, na ndani yao au katikati yao wamekuwa na maskani ya roho wabaya, mawazo mabaya, maisha machafu, kwa sababu ya kutamani vitu vya dunia. Anasema kuna maskani ya mashetani na kuna ngome ya mashetani. Sasa hapa anatuambia iko ngome ya Mungu ambayo sisi tumefanywa kuwa jengo, maskani, maskani ya Mungu, ngome ya kwake. Ametutengeneza Bwana, ametutengeneza. Kwa nini ametutengeneza tena kuwa wa thamani, kuwa tofauti na vitu vingine na viumbe wengine vyote? Ni kwa sababu yeye amekusudia kuweka kwetu ule mfanano wake, upendo wake, nguvu zake, baraka zake, neno lake, vitu vyake vyote anawekeza kwetu. Ametupa sisi kuwa wamiliki na watawala, ametuweka sisi. Ndio sababu anasema nanyi mmejengwa, nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani ya Mungu katika Roho, nyumba ya Roho. Unafikirije? Unatafakarije? Wewe uwe maskani ya Mungu, uwe maskani ya Mungu, mahali ambapo Mungu analeta kuweka vitu vyake, analeta kuweka kila kitu chake kilicho kitakatifu. Anaweka kwako upendo, anaweka kwako amani ili watu wengine wapokee amani. Anaweka kwako baraka ili watu wengine wapokee baraka. Anakujaza neno ili watu wapokee neno. Anakupa neema, vipawa na karama mbalimbali. Mungu anaviweka wapi? Ni kwa mwanadamu. Alivyo navyo Mungu, Mungu ana mahali pengine pa kuviweka, na Mungu hahitaji utukufu katika kingine. Anahitaji kuona mwanadamu ameshibishwa, amejazwa vinavyotoka kwake. Ndio sababu anasema sisi ni nyumba yake, sisi ni maskani ya kwake, kwa sababu anataka kwetu ndipo akae, ndipo aseme na sisi, atembee na sisi. Mungu hana mwingine anayependezwa kwamba atembee naye, aishi naye, aseme naye. Yaani Mungu anapendezwa, sisi ni watoto wake, yeye ni baba, anataka kusema na wewe. Unaponisikiliza sasa, anasema na wewe mchana, anataka kusema na wewe jioni, anataka kusema na wewe, anataka kutembea na wewe kwenye gari, kwenye pikipiki, kwenye baskeli, shambani, ofisini, kazini. Oh, anataka kutembea na wewe katikati ya wale maadui, katikati ya wale maadui anataka kutembea na wewe, anataka aende na wewe, anataka kusimama na wewe, anataka kukaa na wewe, aishi na wewe wakati wowote, majira yote, katika hali zozote, anataka kuwa pamoja na wewe. Wewe ni maskani ya Mungu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Weka mengine yote kando, usiogope, usifadhaike, usianze kukasirika. Mtafute Bwana, mkimbilie Bwana, akusaidie Bwana, akuwezeshe Bwana kwa utukufu wake. Yatamani sana maziwa yasiyogoshiwa, neno la Mungu, kweli ya Yesu Kristo. Itafute, itaendelea kukupigania, kukutetea, kukubariki na kukuinua katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na iwe hivyo, amini hivyo, tembea hivyo. Amina, amina. Karibu sasa tuingie kwenye maombi. Jehova, asante kwa neno lako, asante kwa pendo lako hili, asante Mfalme, neno lako ni hakika kwamba sisi ni maskani yako. Umetuchagua uweke kwetu vilivyo vyako, karama, vipawa, baraka, neno na kila kilicho chema. Asante kwa neema hii Jehova Bwana, asante kwa upendo wa ajabu. Asante kwamba umetuchagua. Asante kwamba katikati ya wanadamu umechagua walio watoto wawe watoto wa Mungu, wale waliaminio jina la Yesu wawe wako Bwana, nawe kwao Bwana umewekeza mambo mengi, vitu vingi. Bwana tusaidie tuendelee kujua umewekeza kwetu, na sisi tunataka kuendelea kuwekeza kwetu, lakini kwamba sisi ni maskani ya kwako, lakini kwamba sisi ndio ambao umetuchagua kama mawe yaliyo hai, ili watu wengine waweze kujengwa.
Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu, mfunulia azidi kufahamu, azidi kuelewa. Mguse Bwana, muwezeshe Bwana kwa uweza mkuu na kwa nguvu zilizo kuu. Bwana wa mabwana, Mungu wangu, sema na huyu mtu, sema na huyu mama, sema na huyu baba, sema na huyu kaka, sema na wale watoto. Neno lako liseme nao saa hii. Naomba uweza wako lipitishe, lijaze mioyo yao, waweze kufahamu mapenzi ya Baba na njia ya Baba, na kwamba wao wamechaguliwa, kwamba wao ndio wabeba maono, wabeba vilivyo vya Bwana Yesu mwana wa Mungu. Bwana, saidie kila mmoja apate kuelewa upendo wako jinsi ulivyo, tupate kujua, tupate kufahamu asubuhi, mchana na jioni, jinsi ulivyotuandalia mema, jinsi unavyotuwazia mema. Mungu uliye mwema na mtakatifu na Bwana wa mabwana, Jehova, asante Yesu kwamba wewe ndiwe jiwe kuu la pembeni, nasi unatufanya sasa kuwa jiwe na nyumba ya Roho. Wewe ukae. Heshima hii ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Oh, asante Bwana. Ninaomba nguvu zako zimfuatilie huyo ambaye ni mgonjwa hospitalini, huyo ambaye ana hofu na mashaka, huyo ambaye ameamka na mawazo mengi, ameamka na tamaa ya kwenda kusema uongo, ameamka na mawazo ya kwenda kusema uongo, ameamka na mawazo ya kwenda kufanya mabaya, ameamka na mawazo ya kushindwa, ameamka na tamaa za vitu ambavyo si neno wala vitu kwako. Ninakata hayo mawazo kwa jina la Yesu. Ninakata hayo mawazo kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa jina la Yesu hayo mawasiliano ambayo adui anayaachilia ya kutaka kuleta hofu na mashaka na wasiwasi na mawazo mabaya. Ninavunja, vunja, vunja kabisa. Ninavuruga kabisa mawasiliano haya ya kipepo yasiweze kusimama, yasiweze kuendelea, yasiweze kukaa. Yaachilie fikra zao, yaachilie fikra za kwako, yaachie fahamu za kwako unayenitazama na kunisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni sawa na jiwe hai, wewe ni masikani ambayo Mungu anataka kuwekeza kwa jina la Yesu Kristo. Vinavyofuatilia maisha yako, kila aina ya udanganyifu na mawazo mabaya ninaikemea, ninaikemea katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninazivunja, ninazibomoa na kuziangusha zile kazi za adui ambazo zimeinuka asubuhi mapema zikifuatilia hatua zako, ofisini kwako, shambani kwako, kwenye mifugo ya kwako, kwenye maisha ya kwako, kwenye biashara unayofanya, kwenye familia yako, katika jina la Yesu natawanyisha na vuruga yote ya kipepo ambayo ameachiliwa kwa uchawi na uganga, katika jina la Yesu na yabomoke, na yabomoke, na yavunjike, na yaharibike, yasisimame, bali wewe usimame kwa jina la Yesu Kristo. Usimame imara. Uongo, unafiki na ubaya wote weka pembeni, ukae pembeni, ukuachie kwa jina la Yesu. Uachie fikra zako, uachie fahamu zako. Hata kama watu wametengeneza hayo na wewe umesimama kwenye haki, sasa hayatakupata, yasikupate, yasikupate, na yafungia milango kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yasiingie kwako wala kwa watoto wako, yasiingie kwenye maisha yako. Huo ubaya nayo makusudi na yapangua pangua kwa jina la Bwana wa majeshi, na yavuruga vuruga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu atusaidie asubuhi ya leo. Bwana Yesu atusaidie tena mchana wa leo. Bwana Yesu atusaidie tena mwezi huu. Bwana Yesu atembee na sisi tena. Oh, aendelee kuweka kwetu, aendelee kutufanya sisi kuwa maskani yake ya kuwekeza baraka, ya kuwekeza vile ambavyo amevitengeneza, ili wengine wavipokee, na iwe utukufu kwa Bwana, na iwe utukufu kwa Jehova, na iwe shangwe kwa Bwana, na ilete utukufu mbele zake yeye aliye mtakatifu, mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, endelea kupita, endelea kuinuka, endelea kusimama na kutambua kwamba wewe ni shujaa wa Bwana. Wewe sawa na jiwe lililo hai, lakini wewe kama maskani ya Bwana umewekwa na Bwana. Maskani ya mashetani inavunjika kwa sababu wewe maskani ya Mungu imewekwa kwako. Roho za Mungu zimewekwa kwako, roho saba za Mungu zimewekwa kwako, roho ya hekima, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana katika jina la Yesu Kristo, roho ya nguvu na sio roho ya uoga imewekwa kwako, na maroho mengine ya giza yanaharibika, yanakimbia kwa jina la Bwana wa majeshi. Vikwa roho wa Bwana, vikwa uwezo wa Bwana.
Vikwa nguvu zake tena kwa jina la Yesu. Dhambi isiwe sehemu ya maisha yako, dhambi isitawale fikra zako kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya yasitawale ndani yako, bali mawazo mema yaliyo ya Bwana yanayolingana na yanayofanana na yale ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pewa kutembea na kusimama imara, pewa kutembea katika nguvu tena. Baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe na fadhili za Bwana Yesu ziendelee kuwa pamoja nawe, akuwezeshe kwa uweza wake tena, uweze kusimama imara tena katika nguvu, katika uweza, katika roho. Utembee katika roho, usitembee katika mwili. Oh, katika mwili unapotembea, utembee ukiwa unaongozwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akuongoze, maana kwako wewe ndiko ameona mahali pa kukaa, sio kwa wanyama, wala sio mahali pengine, wala sio kwenye majumba makubwa, wala sio kwenye pesa, wala kwenye mali. Anataka akae kwako ili mambo ya ufalme wake yaendelee na mengine yote yatazidishwa, kwa sababu tunatamani vitu vya ulimwengu na tunavihitaji, lakini pia kwamba Mungu anataka namba moja tutamani kwake, tutembee na yeye kwanza, na ndipo hayo mengine anasema yatazidishwa, yatazidishwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa jiwe hai, endelea kuwa jiwe hai, endelea kuwa maskani ya Roho, nyumba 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 ya Roho. Vingine vyote viondolewe kwako, viondolewe kwako, ndani yako visikae. Unyonge, huzuni na mawazo mabaya na hofu na mashaka visikae, visikae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye nyumba yako visikae vitu vilivyo vya uovu katika jina la Bwana wa majeshi na kwa damu inayonena mema. Haleluya! Nguvu za Bwana zipite kwako, nguvu za Bwana ziende na wewe, na mkono wake wenye uweza na nguvu ukusaidie, ukusaidie. Endelea kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Endelea kutafakari neno la Bwana, endelea kulitamani hilo neno la Bwana, endelea kutamani kushibishwa na neno la Kristo. Litamani hilo, shibishwa nalo hilo kila wakati. Vikwa, vikwa, vikwa kwa jina la Yesu, na Roho Mtakatifu akuvike kiu ya neno, hamu, hamu ya neno kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Liinuliwe, litukuzwe jina la Bwana. Endelea kutunzwa na nguvu zake zikuwezeshe sasa na hata milele na hata milele. Amina, amina. Ubarikiwe sana sana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Uendelee kuziona nguvu zake na uwezo wake sasa na hata milele na milele. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii, uendelee kupokea ujumbe mara huduma inapofanyika popote. Tutaenda vijijini, tutaenda na mijini. Karibu sana, tunahitaji ushirika wako, kwa sababu huduma hii ya Nuru Ministry ni kwa ajili ya kupeleka injili kule ambako bado kunahitajika sana, kule vijijini, sio mjini, kule vijijini. Kwa hiyo karibu ungane nasi, ziko gharama kubwa zinazotakiwa. Ubarikiwe sana, endelea kutuombea, nguvu zake ziwe nasi, zitembee na wewe sasa na hata milele. Amina.